Hata yakinipiga, nguvu zake ni nanga.
Awali akizungumza katika jubilei ya miaka 50 ya kuasisiwa kwa taasisi ya habari maalum iliyoanzishwa mnamo mwaka 1974, Askofu Mkuu wa makanisa ya FPCT Tanzania Steve Mlenga anavitaka vyombo vya habari nchini kudumu katika misingi ya kimaadili na kuandaa maudhui yenye kuijenga jamii hususan vijana na watoto.
Yaani maudhui ya redio yetu Habari Maalum ni kuwajenga watu kiufahamu, kimaarifa. Hatuwajengi tu watu katika hali ya kiroho peke yake. Tunataka pia watu wafahamu ya kwamba kuna Mungu, lakini wafahamu kwamba wanapaswa kuishi kwa amani, waishi kwa utulivu na kila mmoja akichukua nafasi yake. Hayo ndio yamekuwa mambo ambayo tumeyafanya tangu redio hii imeanzishwa mwaka 1974 mpaka sasa, na tutaendelea hivyo kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali kuhabarisha mambo muhimu yanayomhusu mwananchi wa Tanzania, ajitambue, ashiriki mambo yanayopasa ashiriki, kama ni uchaguzi au ni maendeleo katika jamii, kufanya kazi, elimu na kila kitu ambacho kinahusu mambo ya ufugaji, kilimo. Hayo yote tumekuwa tukihusika nayo na hatutatoka hapo, tutajikita hapo kwa sababu hiyo ndio jumla inavyompasa mwanadamu. Mungu alipomuumba mwanadamu kwenye bustani ya Eden, kwanza kabisa alimwambia aitunze na kuilima. Unaona, Mungu mwenyewe alijali mwanadamu ajitambue, na sisi Radio Habari Maalum Media tunataka mwanadamu, mwananchi wa Tanzania ajitambue kwamba atakapokuwa anafanya kazi hata mhujumu mtu mwingine, atakapokuwa anafanya kazi hata jihusisha na masuala ya ujambazi, atakuwa amefaidika yeye mwenyewe na kuishi katika nchi ambayo Mungu ametubariki kwa miaka yote hii. Hii miaka 50 ya media, hilo ni moja ya jambo ambalo tumelipa kipaumbele na tutaendelea nalo mpaka pale Yesu atakaporudi. Amen, na Mungu awabariki.
Sawa, swala la maadili tumeona ni changamoto pia imekuwepo katika ulimwengu wa sasa na utandawazi umekuwa ni mkubwa. Hili unalizungumziaje?
Tunakabiliana nalo kwanza kwa maombi na kuwaelimisha kwamba sisi tusitoke nje ya maadili tulionayo, na tunataka tunaendelea kuwaelimisha vijana na tunaelimisha wazazi, hasa waanzie watoto wadogo, kuhakikisha kwamba wazazi pia wawe makini na wao, kuachia watoto kusikiliza tu redio za kila aina na televisheni za kila aina. Hiyo ni moja ya kusababisha mmomonyoko wa maadili katika nchi yetu na katika familia yetu. Sisi kama redio tunaendelea kuelimisha na tunawataka na wazazi wahusike ili tujipatie kizazi chenye maadili yanayopendeza jamii na yanampendeza Mungu.
Kwa upande wake, meneja TCRA kanda ya Kaskazini Mhandisi Francis Mihayo anakazia juu ya uwepo wa maudhui yasiyofaa kwenye vyombo vya habari pamoja na kuitaka jamii hususan wazazi kuwasaidia watoto wao kuwa na matumizi bora ya simu janja.
Naomba niseme kwamba tusaidiane katika malezi. Sisi kama mamlaka wa mawasiliano tunavyoangalia haya maudhui yanayoandaliwa sio sahihi sana. Sisemi kwenu, lakini hata mkikutana na ndugu zenu, kina mama, tusaidieni. Tuache kulea watoto wetu kwa kutumia simu janja. Tunavyolea watoto wetu kwa kutumia simu janja, tujihadhari tunavyowapa, tuwe tumeziondoa kwenye mfumo wa mtandao, kwa sababu watoto wenye umri wa kuchipuka wanajua sana matumizi ya simu kuliko mimi na wewe.
Katika hatua nyingine, wadau wa sekta ya habari nchini wanatoa rai kwa serikali kupitia mamlaka husika kuvitupia jicho vyombo vya habari hususan vya kidini katika suala la kodi mbalimbali kutokana na taasisi hizo kutokuwa na mlengo wa kibiashara, badala yake kuihudumia jamii pekee.
Ni kuona namna ambavyo watavipunguza au tuwe na tofauti katika zile gharama za kulipia TCRA, kwa sababu tunahusika zaidi na kuhabarisha umma lakini na kueneza neno la Mungu. Kwa hiyo hatufanyi biashara hata kidogo. Hata ukiangalia, kwa sababu redio zimekuwa nyingi, televisheni zimekuwa nyingi, hata matangazo tunayochukua, tunachukua matangazo ya kwanza ya kuhabarisha umma na jamii.
Vijana ni watu muhimu katika taifa letu. Katika vipindi vingi tunajaribu kuwalenga vijana, na hapo pia tunajaribu kufundisha neno la Mungu linasemaje kuishi maisha ya maadili, maisha yanayompendeza Mungu na inayowapendeza wanadamu, bila kupuuza utamaduni wa awali ya watu.